Yes, karibuni sana ndugu zangu, uko nasikiliza Baraka1 TV. Mimi ni ndugu yenu Rajabu Akili Kabonga hapa, the one and only in town DJP ambaye kuna kurushia haya matangazo. Tuko saa 9 majira ya Afrika Mashariki, ikiwa ni 10 majira ya Afrika saa 9 majira ya Kati, 10 majira ya Afrika Mashariki. Sasa ndugu zangu, hizi habari ambazo mko mnazisikia na mchanganyiko wake ni mambo ambayo yako tofauti na jinsi unavyoweza kuyaona. Sawa. So tutagusia baadhi ya vitu tukianza na Goma. Goma jioni kuanzia saa 1 hivi saa 2 kulisikika mingurumo ya risasi mizito, huku ikiwa ni wazalendo na magaidi wa M23 walikuwa wanarushiana risasi baada tu ya kusinyia ile makoro kule Doha manini mambo huku kutere mambo iko naendelea. Ndio ile niko naambia kwamba ile makoro ya kutere ile haina maana kwamba vitu vinalala. Yeye mnasinyie kule huku watu wakizinguana wanazinguana. Sehemu ambazo magaidi wa M23 Jamhuri ya Kivu Kusini kupitia Twirwaneho Red Tabara walizokuwa wanatiatia fujo Rurambo, Marungu, Kaholoholo na sehemu zingine zote, walichokipata nafikiri wenyewe wanasimulia nini ambacho kimewatokea, na hivyo kama kawaida yao kuilalamikia Umoja wa Mataifa kwamba serikali iko inawapiga raia. Jean-Jacques Purusi, gavana wa Kivu ya Kusini, maneno yote ambayo watu wako wanasema dhidi yake, mipango ambayo watu wamekuwa wakiitoa dhidi ya Jean-Jacques Purusi, tutakwenda kujadili hapa kuhusiana na hizi ambazo ziko zinaenda sana, kila watu wanakuwa kuna mawazo tofauti, mpaka message maujumbe yanakuwa ni mengi, ukiyasikiliza mpaka mtu unashikwa na wasiwasi kusema kweli hii mambo inaweza kuwa hivi, mpaka watu wengine wanafikia hatua ya kusema kwamba Wamushi wasije kulaumu, aseme mtu wao alikuja kufanyiwa kitendo Uvira. Jamani, tunaenda mbali. So karibuni sana, na ni hivyo tu ndivyo tutakwenda kujadili, na natumaini kwamba wote mko vizuri sana. Ejide Kizenga Tebele mko vizuri, King Sele the only one king, Kizabi Ayeba big up sana ndugu yangu, Dieudonné Butoto mzee wa state ya Maine, Biondo Kilamba Mawe, nafikiri mambo sio mabaya. Na bila kupepesa macho tuanze na ile swala la Goma. Goma hiyo jioni ya saa 1 hivi na nusu maeneo ya Mugunga, pembeni na shule inaitwa Cinquantenaire pamoja na Muja, mapigano yasikika makali kati ya wazalendo dhidi ya vikosi vya Rwanda RDF Alliance Fleuve Congo M23. Na katika haya mapigano ambayo yalifanyika ilipelekea wazalendo kuweza kufanikiwa kuchoma moto ya magaidi wa M23 yale maeneo, na hivyo kufanya mambo kuwa magumu. Hii maana gani? Maana yake ni kwamba M23 hawana ustawi, hawana control toto ya maeneo yote ambako wanashikilia, kwa sababu muda wote wazalendo wako wanaingia, wanafanya ambacho wanakitaka, wanachukua ambacho wanakitaka na wanasepa zao. Hii iko na maana kubwa sana kwetu, na ukiona hivi ina maana kwamba na M23 haina mwae ya kusekurize population. Mlisikia nyewe wenyewe gavana wa Makahoko huyo bwana mdogo Bahati Musanga, Rwanda huyo de pere de mer, jinsi iko nadanganya ba motari. Bo mimi nashangaa John hili ba jeune ba moya banakuwa biko facile kuwa manipuler. Est-ce que parmi vous les motards, mwe ba motari be mlikuwa mule mu stade, hakuna bandugu yenu wenye balikuwa enlevé na ba M23?
Hakuna benye balibakiwa badada yenu, mama yenu kuuliwa, bandugu yenu kuuliwa na ba M23. Eski hawako pale? Lakini sikia benye iko na badanganya. Aseme tutafanya komite, tutavunja ile ma association ya bamotare vitu gani, tufanye komite moya itakuwa inasimamia bamotari, kisha munilete wale watu 50 wenye ni ba criminel. We M23 ndio unasema sema unakuwa kusekirize watu. Kisha tena unataka bamotari ndio bakukamatie banani ba criminel bakulete nao. Unasikia? Bamotari ndio bakamate criminel afu bakulete naye. Biko 50 na biko na mabunduki. Motari iko na casque yake na contact. Eske unaona kitu kinaingia makili? Na biko wanapiga oh! Wanafurahia. Baliitwa kombie 20 kama Mugoma mtoke 20 wapi kutoke DC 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 wakutanane mercredi kesho. Wakutanane mercredi kule ku gouvernorat baende badiscuter. Non. Mtadiscuter nini? Mwe ba motari pale. Mko na conscience. Mko na akili mkichwa. Wewe unafikiri wale ndio watawasaidia nini? Yoho. Acha ndio maana viko nabaita vijuju. Alafu sasa ndio mnashinda mko mnauzi watu. Oh, mkio mtukomboe, mkio mtukomboe. Mjikomboe mwe peke kwanza. Hivi vitu vinashanja kama esprit za watu. Juu sasa wakombozi wako wanaangalia gisi mko mnabashangilia, wanasema eske watu biko na akili ama ni mambuzi zimwe. Ah, basi baache bafanye vyao. So tutakuwa tunakia pale tunapiga tunarudia. Mwenyewe anapatikana. Donc hakuna seme kujali kwamba oh bajene yetu no. Unaingia fopo unaenda. Juu hamujelewi mko mnini. Angalia Uvira gisi Uvira iko hapa. Kila jeune mwenye yuko Uvira na Fizi hapa. Une fois tu ti. Muone kisi bunduki zitatoka manyumba, zitatoka nyuma ya migomba, bunduki zitatoka mawesi. Bunduki ziko chini ya bulongo zinazikiwa. Mwe mungoe tu. Hapa bunduki ziko za kutosha. Uone gisi kitanuka hapa. Ulize wa FARDC sasa waleta manyangabo kutoka Mabukavu wakiwa wanakimbia huko ti kufika hapa. Bali regret ilikuwa ni ile Somali. Oh. Akaenda huko mtu arme, akaenda huko mtu kuna arme. Sasa ambia Uvira kwa mbona kila mtu kuna arme? Papa vula teni ile pale utembee, vula teni na arme yako pale uache uende. Bakashangala ba FARDC. Kutia mikono yule wase hapana. Hatukimagine. Ndio hivi kisa ni manakia tena biko natetea domo hapo. Banajua na maîtrise yenye wazalendo biko nayo hapo. No. Anexi tulimaîtriser hapa Baruningwa. Hata kukia kikosi cha FARDC hapa kitakuwa tu sous ordre ya wazalendo. Na ndio maana naambia bashine ya Goma, we mnatudesengager kabisa. Jo engagement ilikuwa isha kuwa prise, mais avec mko mnafanya na ba M23, basi Mungu abasamehe tu. Unaona sasa ndo useme ke uko na control ya Goma, uko na security ya Goma, uko na beba motari bakamati babandi bakuletera hapo. Uone kama ni ukosefu wa akili. Kwa hiyo ndio hivyo, hayo ndio ambayo yalitokea Goma. Waza wakapiga zao, wakachoma zao kambi pale, wakachukua vya kuchukua, wakarudi zao. System yetu bado inaendelea bwana. Sasa ukombozi ziko zinakaribia. Ile mtimu wakili, sasa ukombozi ziko zinakaribia. Tukichukua swala la Kaholoholo, Marungu, Rurambo, kulikuwa kuna mapigano ambayo yameripotiwa kati ya magaidi wa M23 pamoja na vijana wetu wazalendo maeneo mbalimbali ya Kivu ya Kusini, na lakini licha ya wao kujaribu kupita huku na huku, magaidi walishindwa kabisa kusonga mbele. Kwa hiyo katika aksi ambazo zilikuwa ziko zinakuwa ambazo zilikuwa ziko vizuri sana ilikuwa ni aksi ya Kamanyola na Uvira.
Ilikuwa pia axe ya Kaziba na Rurambo, ilikuwa pia axe ya Nyangezi pamoja na Businga, bila kusahau Rubarika. Axe ambayo nyingine ilikuwa ni axe ya Kaholoholo pamoja na Marungu. So Kaholoholo, Marungu, moja kwa moja unashuka wapi? Unashuka Uvira. Axe ya Nyangezi, Businga, Rubarika unashuka wapi? Unashuka Luvungi. Unaona ilikuwa iko. Kwa hiyo hii yote zilikuwa déjoué na Bazalendo, na hivyo kumpiga adui akapata kile ambacho alikuwa na kitafuta. So kwa hiyo ndugu zangu wote ambao mko unasikiliza, kwa hizi taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba huku mambo yanaenda vizuri, wala hakuna wasiwasi wote. Tukichukua ile swala la Gouverneur Jean-Jacques Purusi. So mimi siko msemaji wa Jean-Jacques Purusi wala siko msemaji wa serikali, kwa sababu juu sijawahi kuwa na watu wa serikali ya province kusema kwamba ni watu wangu, tunaweza kufanya shughuli za maendeleo kwa pamoja. Lakini kilichowakimbiza Bukavu, sawa, wakakimbia ni M23. Hiyo hiyo M23 na marepli strategique za ba FARDC na ba mambo ya gouvernement wote banajua marepli zabo ze balifanya, banakuya mpaka Uvira. Sasa humu Uvira mswazie kwamba mlikiwa Muvira mko vide. Hapana, Muvira mko wanaume, na kila mwanaume wa Uvira gisi nisema pale mwanzo iko na bunduki, hilo mjue kwanza. Kama we hauna, kuna wale ambao wako nazo. Sasa kitendo cha Jean-Jacques Purusi kuonekana kwamba maréunions zinakuwa mingi, zinazidi kila saa maréunions stratégique, kila saa maréunions de sécurité hivi vitu vinakuwa mingi kama kisa alivyosema Gerard Makanaki. Hizi maréunions za hapa na hapa, maréunions hapa na hapa, maréunions hapa maréunions, masoupçons za watu zinakuwa ziko nyingi sana. Watu hawana imani tena sasa hivi na Purusi. Sasa c'est vrai. Mimi niseme hii ni ombi yangu kwa Jean-Jacques Purusi. Watu hawana imani na Gavana Purusi. Wakati tunasema kwamba chakula kitakuja, okay sawa, mimi nilisema chakula kuja ile sio shida, haiko kwamba ndo kuweza kuingiza adui. Lakini je, eske si hapa tunahitaji chakula? Ili kwanza ndo tujiulize. Eske tunahitaji chakula Uvira? Eske tunahitaji madawa chakula nani Uvira? Jean-Jacques atuambie kwamba ili vyakula na madawa zinatoka wapi? Okay, kwenye mashirika ya kimataifa sawa. Watu wengine wakasema kwa nini bisipitie Burundi? Bishuke kwa aéroport ya Burundi, bingie Burundi bishuke. Koma biende mu zone yenye iko occupée na ba M23 ndo bipitie kule bikuye. Kama ni Bukavu donc bilingilia wapi? Rwanda. Ushaelewa? Kama sema binatokea Bukavu, gisi yeye alisema, donc bilipitia Rwanda. Sasa eske kabisa chakula cha bakongomani kipitie Rwanda ndio kikuye Uvira? Lazima watu wakuwe na mashaka na wewe hapo, lazima watu wakushakie. Uliplanifie mbaya. Kama ni misaada kweli ndio iko inakuja, kwa nini usingewaambia kwamba wapitie Bujumbura? Kwa sababu nchi pekee ambayo mkongomani anaiamini kwa sasa hivi ni Burundi. Mkongomani anaamini Burundi kuliko kisa anaamini wa autorité congolaise. Saa hizi hapa hivi Kongole wa hapa Uvira anamwamini Ndayishimiye kuliko kukuamini wewe gouverneur wetu hapa Purusi. Unaelewa? Sasa hivi tuko hapa hivi, watu wako wanaamini ba soldat ya Burundi kuliko kuamini FARDC yetu yenye weye huko naongoza hapo juu. Wendo mkubwa wa majeshi hapa, so uko représentant wa chef de l'État na wewe ndo président wa conseil ya sécurité. Kwa maana hiyo hii processus zako zienda 4, zilienda 4. Kama mizigo yatoka kule Baambie baipitishe Burundi, itokee Burundi. Juu kama hamna kitu cha mubaya haitaingia Burundi. Sawa? Na kama tu ni misaada kweli kweli, sorry, ikiingia Burundi napita hivi ni sawa. Watu hawatakuwa na mashaka na wewe na hawatakuwa na wasiwasi kabisa na hiyo misaada, kwa sababu Burundi na imani kwamba wana vipimo vyote vya kukagua kwamba hiki chakula kiko sawa, hamna msumu ndani yake, kiko nini. Sasa huko Bukavu mko na vipimo? Hakuna. Hapa Uvira hakuna. Kwa hiyo usije kugombanisha watu bure bure. Na pia kuhusu Jean-Jacques Purusi, hivyo hivyo tu gouverneur Jean-Jacques Purusi, Mheshimiwa Governor, usije kuleta shida kati ya Bamushi na watoto ya Sud Sud. Wapika unajua tu ni miaka mingi si watu ya Sud Sud na Bamushi hatukwaki ambone terme mu mambo ya gestion. Hata kama kuko maformation zote zenye zitafanyika kutoka Kinshasa, zikifika ku province, benye batatumwa huko mu intérieur yani ya province, unakuta Mushi ndio yuko mbele, Mushi anafuata, Mushi anafuata, kisha wengine banafuata. Hata ikifika mu entité yenye hajui, unakuta yeye ndo chef kuliko mwenye entité ndo bakuwe na ni bashefu, mnakiwa mnampa na ni manda kule kule kama yeye ni mtaongoza delegation. Tushalilia hivyo sana. Dede benye biko mu M23 beaucoup plus mu Sud Kivu ni Bamushi. Haiko mimi ndo mwenye nasema binaeleweka na biko ni hivyo tu. Sasa usikie créer problème hapa Uvira yenye kenye kitakuja kutokea kwako gisi watu wako wanasema. Nafikiri ushasikia ma audio za mingi umezisikia. Iwe ni kwamba oh, batu wa Uvira balimfanya hivi gouverneur, batu wa Uvira bafanya hivi gouverneur, tuna create shida. No, ili kuevite hiyo yote, tembea gisi batoto ya mwingine yao banataka utembee. Usiletee malojike za beke. Si hapa tuna, si hapa ni aferi nyingine kabisa. Unaona? Mtu wa kwanza, sehemu ya kwanza iko na watu ambao wanachukia ba M23 ni Uvira, Fizi, Mwenga. Ndo kuko watu ya kwanza wenye wanachukia ba M23. Baadui numero 1 ni sie huku. Sie tulisibire mambo ya RCD. Tunabaelewa très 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 bien. Tulisibire AFDL wakati na banakuya, tunabajua bien. No. Kwa hiyo banasemaka ukienda kukilio unalia ku rythme ya wenye kilio biko wanalia. Na ifo ulize nani mwalikufa, bakwambie jina. Usifike oh mama mama mama, kumbe ni baba. Batakuangalia ti wanasema huu ni wapi? Ufike oh rafiki yangu tulisoma naye, rafiki yangu tulikuwa sio wote, tulifanya nini? Wanaangalia huu ni mtoto wa Diza. Na wewe mzee mzima ulisoma naye wapi? Kwa hiyo uliza kwanza, ama angalia foto ya mtu alikufa, juu juu utaelewa mu rythme gani ya wenye kilio yao biko wanalia. So hii ni message tu ambayo Baraka1 TV imetaka kuitoa kwa gavana wetu kwamba lazima protocol ziweze kuheshimika huko Uvira, na lazima ufate Uvira. Uvira wanaishi vipi? Uvira wanasema nini? Uvira wanataka nini? Si hatutatembelea venye gouverneur wewe unaleta hapo Uvira ndio sisi tutembelee. Tunajua tuko wakati gani? Wakati ya serikali, vrai serikali bado. Mpaka sasa tuko na bainfiltre humu humu Uvira biko humu ndani. Kwa hiyo ili kuevitane mambo isitutoke tokee sisi wote, lazima wewe ufuate gisi wazalendo biko wanaishi hapa. Juu wote mlikimbia kimbia hapa. Mlitoka Bukavu vere vere mkakimbia. Baada ya miezi ndio unakuja hapo. Ndio mnaanza kuja moja moja sasa. Sasa mnakuja na mnaanza impose watu waishi gisi mwe mnataka. Hapana. Kama ni leta iko, lakini leta hapa bado haijawa na 100% ya kucontrôler maentité. Bazalendo ndo wenye entité hapo. Bazalendo ndo wenye biko na soutien total ya population, ndo nibambie tu hiyo muelewe. Sawa? Bazalendo ndo biko na soutien total ya population ya Uvira na ya Sud Sud na ya Sud Kivu yote. Ba autorité ya l'État Hamuna soutien ya ba population yenye inafika mu 10%. Est-ce que mnajua vile? Juko sasa mko mnataka kujisaulisha. Msijisaulishe. Hamna soutien ya population yenye inafika 10%. Mais wazalendo biko na 100% ya soutien kutoka kwa peuple. Sasa inabidi mwende mfuate norme za wazalendo. Nafikiri General Makanaki alizungumza vyote hivyo. Unaona? Na hiyo yote ni kwa sababu gani? Tunahitaji kujenga maeneo yetu. Sisi hatupendi adui aingie hapo. Hivi mnajua ni mauaji kiasi gani ambayo yatafanyika pale ambapo adui ataingia Uvira? Mnajua hivyo? Mauaji ambayo yatapita hapa M23 ikiingia hapa. C'est grave. Naishi yangu pale.